Hii ni discipline kubwa kabisa. Yaani huu mwili unaona, hii ni discipline ya miaka 6. Hii ni discipline. This is a discipline of 6 years. Consistency. No giving up. No giving up. Kwa hiyo ndugu yangu, sione mtu ana mwili wake amejaza akasema, "Ah, oya, watu wameaso mjomba." Hii ni discipline kubwa, watu wameaso. Ukiona mtu ana yaani ngoja nikwambie, kuna vitu ukiviona kwa mtu afu kamuona anakimbiza kitu fulani sana. Mfano YouTube, kuna YouTube na mambo ya mwili ya si mazoezi. Oya, so poa. Ukiona mtu amefikisha 1M viewers, hata 100,000 view, hata 100,000 subscribers au 1,000,000 subscribers, so poa. Yaani wale wana discipline kubwa. Ile ndio shule. Ile ndio shule ndugu yangu. Ukiona mtu anafanya mazoezi, ana gain namna hii, hata hivi. Sio mpaka na mwili sio imekatika, hata hivi. Kuna mtu hata kiungo chake kama hivi kanaonekana. Hiyo ni discipline kubwa mno. Hivi. Hii ni discipline kubwa mno. Yaani ni discipline. Huyo mtu kajituma, amefanya pia anachokipenda. Huh? Ni discipline kubwa mno. Yaani vile ndio mtu anabidi apewe cheti sasa. Watu wanapiga chuma mpaka wanalegea miguu zeeni hivi hawatembei. Amefanya kitu anachokipenda. Kwa hiyo wazazi pia wapende watoto kitu anachokipenda, msiwa force. Hizi nilikuwa nazitamanigi, lakini mimi sina six pack. 1 nina 4 pack. 1 2 3 4. Sasa nikipiga piga mazoezi na hii tumbo la chini likikata, labda naweza nikapata ya ngapi? Ya 6 au ndio ya 5, ya 6 labda eh. Lakini mambo ni ya discipline kubwa, watu wamejituma huko jamani. Mazoezi watu wanajituma, yani wanabidi wapewe vyeti. Sio poa mtu mpaka yeah, yani watu wenyewe bana nyie. Maana mtu ana discipline, na watu wanaofanya mazoezi wana discipline sana. Wana discipline kweli. Discipline, consistency. Kama sasa hivi niambie kitu consistency yangu, sina excuse yo, kazi zimenibana, siwezi kufanya. Watu wana visingizio vingi. Kama juzi nilipata client mmoja ananitext, namba mwanangu, nataka sasa nianze kupiga gym mwanangu. Nikamsikiliza, simkatisha tamaa. Nataka nianze kupiga gym, sijui mazoezi, nitafutia sijui project ya mili ya chakula. Akamwambia haya, naweza kukutana, lakini mwisho wa siku akaniambia kazi inanibana. Nikamwambia wewe never kupata kamili kabichi kali. Sema nataka kamili kuvaa beach. Nikamwambia never. Never bro. Utapata kamwili kama haka. Yaani kamwili ukicheka tu. Six pack zinakuja. Zinakuja zenyewe nje. Never blow. Hutapata, hutapata. Akisema kazi inanichanganya, nikamwambia bro una excuse. Hivyo ukiamka asubuhi ukapiga push up zako 100, ukashuka kitandani ukaenda kuoga, kuna nini? Na pia push up ndio zinaleta kifua, triceps, six pack pia. Ah, mwanangu sina muda. Kaambia wewe, hizo ni excuse, visingizio. Mtu analeta kitu fulani hawezi akaa na visingizio vya namna hii. Kitu nakitaka. Sasa kwamba hana muda, sema ndio hivyo tu basi, uvivu. Mazoezi sio lele mama, ni kama vile jeshi, sio lele mama bro. Inabidi ujitoe uamke. Inabidi ujitoe uamke, ukimbie ule tizi, ule squat. Oya. Nataka uingie kale yetu ya mazoezi ndugu yangu. Yaani mtu anayefanya mazoezi aise kumkuta ameacha ni wale labda, lakini wale jamaa sisi tuna consistency kubwa. Unaona ninavyopiga mazoezi hivi mpaka nazeeka nitakuwa niko hivi.
Mpaka nakufa ndo na kama Arnold anasemaje? I stop training until I die. Kwa sababu pale atakuwa afanya mazoezi. Discipline. Discipline is the key of success, not education. Now the key of education is over. Is you to invest in yourself. Do what you love, my guys. Put your own brand that you love and you will see. Ndio maana Elon Musk alisema mtu yupo tayari kumfanyia mtu kwa miaka 50 ofisini, lakini kufanya kwa mwaka mmoja anaona kama ni riski kubwa. Sema, they don't know power of investing yourself and investing in your consistency. And if you never give it up, my guys. Okay, tupo hapa jamani, kila mtu na malengo yake, lakini nitaka kuingia, mimi nakushauri kuja kuingia huku. Umeona mtu amejaza kamwili, hata ukimwona mtu ana kamwili kale kama mazoezi, kuna wengine kweli wanafanya mazoezi ni nature yani ya mwili wao genetic, lakini ukimkuta mtu anapiga tizi bro, kuacha yule ni ngumu mno. Ni miaka yote ipo kwenye tizi mpaka anakufa. So that is nice my guys, ila hakikisha ni subscribe na comment na like na share. Tuna trip kubwa ya kwenda South Africa. Let's go my guys, tukafanya collaboration kubwa. Kwa hiyo ndio hivyo, discipline na consistency. Consistency ni ile mwendelezo, discipline ni ile nidhamu kwamba ni lazima nifanye. Oya. Yeah. So, story yangu mimi nilipoanzia mazoezi na mpaka nikaanza kupenda mazoezi na kueleza, ila yametokea kwenye movie. Asante.